Muulize jirani yako, unajua kuna jehanamu nyingine hapa hapa?
Ask your neighbor, tell your neighbor, do you know there is another Jehannam here, here?
Kuna jehanamu ya hapa hapa.
There is the Jehannam here, here.
Una watoto hawana ada wote.
You have children, they don't have school fees.
Alafu wakuu wa shule utafikiri walipigiana simu.
And you know what? The headmasters, as if they called each other.
Anafurudishwa huyu, anarudishwa na huyu wakati huo huo.
This one is taken home, the other one also is taken home.
Anarudishwa na huyu, wanne wote wanarudi nyumbani, wanakaa wanakuangalia namna hii.
The other one, all four children are taken home.
Unasema nitafanyeje? Ile unashangaa namna hii.
And what I'm going to do?
Unashangaa mwenye nyumba naye kaleta barua.
Before time, you see, the landlord brings a letter.
Ile unashangaa namna hii. Unashangaa naye chakula ndani chote kimeisha.
Before you know, the food is not in the house.
Ile unashangaa namna hii, unashangaa watu wanaanza kuumwa wote, matumbo ya kuharisha wote.
Before that, our people now are having diarrhea, the whole house.
Unaanza kujiuliza naanzia wapi?
You start asking yourself, where do I start?
Ile unawaza unaanzia wapi, unapigiwa na baba yako naye ni mgonjwa.
The moment you think about you receive a call, your father is sick, your mother is sick.
Na mama yako naye ni mgonjwa. Hiyo nayo inaitwa jehanamu ya hapa hapa.
That is called Jehannam on earth.
Maana sipo ni mateso.
Simply, that is affliction.
Unaposema jehanamu unaongelea mateso.
When you say Jehannam, we talk about affliction.
So kuna kuishi kwenye mateso hapa hapa.
So you live an affliction here on earth.
Na kitakacho kusababisha ni kuendekeza dhambi.
And what is causing you is taking things for granted.
Kaa chini. Sema nimechoka kuishi jehanamu jamani.
I'm tired to live in Jehannam.
Kama ufalme wa Mungu unaweza kuja duniani,
If the kingdom of God can come on earth, be sure even Jehannam can move and come on earth.
uwe na uhakika jehanamu nayo inaweza ikahama ikaja duniani. Biblia inasema ufalme wako uje na mapenzi yako yafanyike.
The Bible says, your kingdom come, your will come.
If the kingdom can come, even hell can come.
Kama ufalme, hata Jehannam inaweza kuja.
Hii itakufikisha mahali
This will take you to a point, the legs rushing to sin.
hiyo miguu inayekimbia kwenye dhambi utakuwa unaenda namna hii.
You will be going with it, struggling.
Utafika mlango wa guest, utaahirisha, utarudi.
You'll come at the door of the lodge, you'll postpone.
Ukiheshimu mahusiano,
If you respect and honor relationship, a new season will open before you.
season mpya itafunguka. Lakini ukidharau mahusiano,
But if you ignore relationship, the season will be closed.
season itafungwa. Ni wazi kabisa Mungu anaweza kufungulia season.
It's openly. God will not open season for you.
Tunao watu ambao ni icon, waliwahi kutembea na Mungu, Tanzania ikajua na dunia ikajua, lakini Mungu akafunga hizo season.
With people with icons, they know how to walk with God. In this Tanzania, they knew, and the world would know. But God closed the seasons.
Wamebaki na majina, lakini Mungu hayupo.
They are now remaining with the names. But God is not with them.
Wale walikuwa wakisema tu uwe mzima namna hii, sasa hivi wanatoka hadi jasho.
Those who said, be healed and will be healed, now there's nothing happening.
Season imefungwa kwa sababu ya mahusiano.
The season is closed because of a relationship.
Walipopata pesa wakawa na wake wa pili.
They got money and took second wives.
Walipopata pesa wakaacha kumtafuta Mungu, wakaanza kuangalia sasa hela.
When they got money, they stopped doing things of God. They started now looking at their money.
Mungu akasema hamjanijua, niliwapa bure.
God said, you don't know me. I gave you freely.
Ningekuwa na muda ningeonyesha kwa habari ya makanisa pale.
If I have time, I'll talk, I'll give you, I'll talk to you about churches.
Kuna kanisa moja Yesu anawaambia rudini mkakeshe kama mlivyokesha mwanzo, mkayaimarishe mambo ya kwanza yaliyokaribia kufa.
There's one church, Jesus said, they go back to confirm things of the old that are about to die.
Kaa chini. Mahusiano na Mungu yanakufungulia wakati mpya, new season.
Relationship with God. It opens to you a new season. Wakati mpya.
Ghafla unajikuta unatembea kwenye season nyingine.
Suddenly, you find yourself, you walk in a different season.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu amekuridhia.
Because God has given you a favor.
Mtoto wa Mungu, hii ni zaidi ya kukwambia pokea gari.
Child of God, this is more than telling you receive car.
Kwa sababu hilo gari unaweza ukalipokea leo ukaanza kwenda nalo kwenye uovu,
You can receive car today and you sit now going with it in wickedness.
na ghafla ukashangaa matairi yote yanapancha.
Suddenly all the tires are flat.
Utakuwa unaliziba kila siku.
You'll be doing it every day, fixing it every day.
Unaanza kusema kuna roho ya uharibifu.
You begin saying the spirit of destruction.
Mharibifu ni wewe kwanza.
In fact, the destroyer is you to begin with.
Eneo la kanuni ya kwanza ni kanuni ya kimahusiano.
The first principle is the principle of relationship.
Mungu ataanzia hapo.
God begins from there.
Wangapi wameielewa?
How many people understand?
Unaniruhusu niende kanuni nyingine?